Na ni kwamba wakazi wa kijiji cha Rural-Mukuyuni, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, wameamkia tukio la kushangaza ambapo watu wasiojulikana walimuiba ng'ombe aliyekuwa mjamzito wa mkazi mmoja na kumkatakata kisha kumtoa ndama tumboni. Baadaye walitoweka na kichwa cha ng'ombe huyo pamoja na mguu mmoja wa nyuma na mbele. Martha Nyongesa ambaye ni mwenye ng'ombe huyo pamoja na Margaret Sumba ambaye ndiye aliyempa ng'ombe huyo wamesikitikia mno tukio hilo. Hebu tutawikie wanasema wakazi wa Tongaren kuhusiana na kisa hicho.
Ni uchungu sana, ng'ombe yangu ilikuwa karibu inazaa hii mwezi ikiendelea kuisha, ng'ombe ilikuwa inataka kuzaa. Wametoamo ndama, wameiweka kando katikati ya barabara. Wamechinja kichwa, wameenda na kichwa na miguu mbili tu na wameacha ng'ombe hapo. Hiyo kitendo imeniumiza. Nilikuwa karibu napata maziwa, nikamweka maziwa, lakini huyo mtu amenimaliza kabisa. Nimefeel uchungu sana.
Huzuni, nilipea wao watoto wangu hii ng'ombe akiizae wachukua kunywe maziwa, wenyewe hawajiwezi, ni watu wa kutafuta tafuta tu. Sasa hata huyo mtu mwenye alifanya hiyo kitendo kweli, kama Mungu anasikia malilio, apatikanie kwengine. Amewarutisha nyuma, hakika amewarutisha nyuma sana sana sana.
Hata hao watu wenye walitendea hii ng'ombe inaonekana hawana wanawake walirepu hata hii ng'ombe. Lakini ikiwa tu Mungu aliumba mbinguni, akaumba pingu, akaumba ulimwengu, akaumba kisa. Naomba tu hii ng'ombe ifanane na wale watu wenye walikuja kufanya hii kitendo.